Demonstrations to take place next week, despite opposition leader Raila Odinga urging his followers to take to the streets in protest of the current regime, announcing 3 days of protest weekly against the Kenya Kwanza government over high cost of living, among other issues. He further castigated Raila Odinga and the Azimio Brigade over violence and killings of demonstrators, insisting that Azimio are out for Nusu Mkate government and his government won't budge to his demands. His deputy, Rigathi Gachagua, urging Raila Odinga to retire in peace instead of chaos.
Speaking in Nakuru County on Friday after launching the Njabini Naivasha Road, President William Ruto underscored that violence and destruction of property, which he says have become the norm during protests called by opposition, will no longer occur under his watch and that his government will deal with the Azimio Brigade through the law.
Kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya, kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani. Na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho. Tutakutana. Haiwezekani. We cannot accept.
Ruto further chided the former prime minister in what he said he has been thorn in the side of the past governments for decades, further noting that Raila gave the late President Kibaki a hard time in 2008 coalition government, as well as disrupting the Jubilee government under retired President Uhuru Kenyatta through the handshake, the president insisting that he won't give in to his demands, sentiments echoed by his deputy Rigathi Gachagua, who wants Raila to retire.
Hawa nitawakalia ngumu kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, Kenya si ya maandamano. Na tunataka hawa watu wa maandamano watuambie, ili maandamano isemekane imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa, watu mali gani, mali kiasi gani inapaswa kuharibika, maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika. That we will not accept.
We want to advise you from Nakuru. Can you take a break? Call yourself for a small meeting and try to analyze why the people of Kenya have rejected you a record 5 times.
His Kenya Kwanza Brigade urging the president to stay put and lead the country as he is legally in office, castigating the former premier and retired president Uhuru Kenyatta for allegedly funding Maandamano to disrupt peace in the country by fanning chaos.
Tumie maandamano ati kwa anniversary ya Agosti mosi watapindua serikali ya William Ruto. Tunawatangazia kutoka Kinamba, hii serikali sio ya William Ruto, hii serikali ni yetu sisi wa Kenya na tutailinda. Rais, nataka nikuambie, usitishwe, usitishwe na Raila, usitishwe na Uhuru Kenyatta.
Kila wakati atakuwa na lament, oh, kulienda hivi, kura zilienda hivi. Alishindwa akiwa na deep state. Your Excellency, tulikuwa na deep state. On the 9th, sisi tulikuwa kwa deep state. On the 9th mwezi wa 8. The following day tulijikuta kwa deep freezer. Tukihangaika huko na baridi. Kama tulitushinda tukiwa na deep state, zaidi ya utashindwa ukiwa na deep state kweli kweli, seriously.
Since last week, at least 15 Kenyans have died during demonstrations, hundreds injured and properties worth millions destroyed, with blame game on who's responsible going on. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
And